Vihiga County.
Let's now shift gears to political issues. Deputy President William Ruto has told off his critics and insisted he will continue delivering on Jubilee development agenda as well as rally support for his ambition to succeed President Uhuru Kenyatta in 2022. The Deputy President was back in Kwale County, where succession politics dominated the event. Malindi MP Aisha Jumwa of ODM joined a section of politicians from Coast Region who pledged to rally support for William Ruto in 2022. Patrick Amimo reports.
Deputy President William Ruto visited Vanga Town, Kwale County for the homecoming party of Lungalunga Member of Parliament Khatib Mwashetani. His forays in areas perceived to enjoy massive support for the Orange Democratic Party movement have been criticized by ODM leader Raila Odinga, who has termed them as early campaigns. Ruto told his critics in the opposition to keep off as he consolidates support base to succeed President Uhuru Kenyatta.
Wale ambao wako na wasiwasi ya kwamba mbona tunashirikiana, wawache makelele na siasa ya bure.
Leaders present drummed up support for Ruto's presidency. Ruto insisted he will not be silenced in the push for development agenda and succession race.
Na kazi ya naibu rais ndio hii mimi nafanya. Mimi si mpishi, mimi si watchman, mimi siuzi makaa, mimi siuzi nyama, mimi ni mtu wa kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya nikishirikiana na rais.
Anaanza kusema unatangatanga, na wewe pia tangatanga. Shida gani Ruto kitangatanga? Anatangatanga, anatufanyia, si kutangatanga kuja kututukana.
Malindi Member of Parliament Aisha Jumwa insisted she not be cowed in her support for Ruto. A section of the media has reported that ODM party wants to remove her from the Parliamentary Service Commission, where she is a commissioner, for allegedly disrespecting the party leadership.
Dau hili ambalo mimi nimelipanda naitwa Sishuki. Kama mimi siwezi kupeana mkono kule juu, lakini hapa chini kuna hasla mwenzangu nami ninamkumbatia. Mabaya hayo.
Na yule ambaye anasema ataka urais mpwani yoyote, sisi tunataka kusema tunamuunga mkono, lakini kama urais wako ni wa siri, mwenyewe hutaki kuambia mtu, tunakuheshimu, bakia na siri yako. Sisi tutafuata mtu ambaye anazungumza dhahiri.
Ruto and his team later visited Kisauni, Mombasa County, and launched the survey and processing of Manjauni Settlement Scheme title deeds that will benefit 2,500 residents. He also launched the second phase of Mombasa County Last Mile project to connect power to at least 20,000 homes. Patrick Amimo, KTN News.